Again kupitia TZ Trends, Mr. Storyteller mamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Usiku wa kuamkia leo umefanyika utolewaji wa tuzo za African Entertainment Awards USA kwa maana ya AEAUSA. Umeona, na wasanii tofauti tofauti wamejinyakulia tuzo, na ubao unaongozwa na Wizkid ambaye amejinyakulia zaidi ya tuzo tatu, na punde nimetoka kusogezea list ya wasanii wote ambao wamejinyakulia tuzo katika vipengele tofauti tofauti katika tuzo hizo za African Entertainment Awards. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana baada ya Diamond Platnumz kushinda msanii bora, umeona, katika tuzo hizo za African Entertainment Awards. So watu wamejiuliza kwa nini Diamond ashinde tuzo ya msanii bora ilhali kwamba Wizkid ameongoza zaidi ya vipengele vitatu. Na tukiangalia pia hata kwa mwaka huu Wizkid ameachia album na imefanya vizuri, ana magoma makali ambayo amefanya vizuri kama Ma Essence na mangoma mengine kibao. So inakuwaje Diamond awe ni msanii bora, umeona, kwa mwaka huu 2021 katika tuzo hizo? Hapana, hizi ni tuzo za mchongo. So kuna comments ambazo zimetrend sana sehemu mbalimbali baada ya Diamond Platnumz kushinda tuzo hizo, ambapo nimepita katika peji tofauti tofauti ambazo wameposti kuhusiana na tuzo hizo. Umeona, nikakutana na mmoja kati ya comment ambayo inasomeka Big Wiz akwepo. Umeona, jamaa anauliza, alafu then akambatanisha na kicheko, alafu then akaendelea kwa kuandika ila freshi. Haikuishia hiyo tu, kuna comment ingine ambayo nikakutana na huyu anaitwa I am Jose, umeona, 105, akaandika hii page pamoja na TV yako iko very desperate na msanii wao, hii tuzo ni ya mchongo, ni very unpro. Umeona, msanii na TV kama hii kupublish huu upuuzi. Umeona, so mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini pia comment nyingine ambayo nilikutana nayo kuhusiana na mchongo mzima wa tuzo ni pamoja na hii, huyu anaitwa Mwanza P71 ambaye ameandika best male artist with best collaboration with song of the year with best album with, alafu msanii bora Mondi. Kweli mchongo pesa. Umeona, kuna huyu mwingine naye anaitwa Joseph Mkemwa ambaye ameandika mmeamaliza jamani. Hapana, hii tuzo bana ni ya mchongo, haiwezekani. Umeona, lakini pia kuna huyu mwingine naye anaitwa Julius ambaye alicomment kwa kuandika hapana, haiwezekani. Kwa nini Wizkid ameongoza vipengele vingi alafu tuzo anakwenda kupewa Diamond Platnumz ya msanii bora? Hapana, haiwezekani. Hizi ni tuzo za mchongo. So comments tofauti tofauti zimeonekana ziko against na hawa African Entertainment Awards, lakini pia against na Diamond Platnumz kwa sababu wameona kama vile Diamond hakudeserve hiyo tuzo. Umeona? Je, wewe ambao unasikiliza na kutazama sasa hivi, nini maoni yako? Nishishie hapo then nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @TZTrends. Behind the MS Mr. Storyteller. Mambo fulani hivi go by the name Rama. Until next time, I.